Mkutano au kongamano hili la kumbukizi ya Rais Mkapa linakutanisha wadau mbalimbali katika sekta ya afya, ambapo watajadili masuala mbalimbali kuhusu sekta ya afya. Lakini katika leo mkutano huu wa awali tunaangazia masuala ya rasilimali watu katika afya. Kwa hiyo tutazungumzia uzalishaji wa watumishi wa wataalamu wa afya ndani ya nchi. Tutazungumzia pia masuala ya ubora wa watumishi wa afya, jinsi gani tunaweza kuhakikisha kwamba watumishi wa afya wanabaki katika maeneo yao na kutoa huduma. Kwa hiyo kubwa katika maelezo yangu nimemshukuru na kusema kwamba tumemshukuru Rais Mkapa. Yeye ni mmoja wa vinara ambao kwa kweli walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya. Mambo mengi, maboresho katika sekta ya afya yalianza kipindi cha Rais mstaafu Benjamin Mkapa miaka ya 2095 mpaka 2005, si ndio? Kwa mfano nilitoa mfano wa sheria ya bima ya afya ya NHIF iliasisiwa na kubuniwa na Rais Mkapa mwaka 2000, na tunaona sasa jinsi NHIF ilivyosaidia mamia ya Watanzania kupata huduma bora za afya bila ya kikwazo cha fedha, hususan watumishi wa serikali. Na sasa hivi NHIF imekuwa ndiyo chanzo kikuu cha mapato, takriban 70% ya mapato ya hospitali nyingi za serikali na binafsi yanatokana na huduma zinazofadhiliwa na NHIF.
Labda Mheshimiwa Waziri, wakati umegusia swala la mpya wa sekta ya afya, hili limekaje?
Yes.
Lakini pia umegusia hii taasisi ya Benjamin Mkapa imekuwa ikisaidia sana kwenye wataalamu wa afya. Pengine una
Kweli na umeuliza swali zuri kwa sababu moja ya kazi kubwa ambayo inafanywa na taasisi ya Benjamin Mkapa ni rasilimali watu katika afya, na wao wanatusaidia sana katika kuajiri wataalamu wa afya hususan maeneo ya pembezoni. Na wao wakisha ajiri wanampa mtaalamu mkataba wa miaka 3, kama ni Katavi, kama ni Rukwa, kama ni Kigoma. Baada ya miaka 3 mtaalamu yule atakuwa ameshazoea mazingira ya Rukwa, mazingira ya Katavi, mazingira ya Kigoma. Sisi tunamuingiza sasa katika ajira rasmi za serikali. Kwa hiyo kongamano hili kama ulivyosema, tunategemea pia kupata maoni na ushauri wa wadau mbalimbali wa sekta ya afya ikiwemo sekta binafsi katika kutengeneza mkakati wa sita wa taifa wa sekta ya afya, Health Sector Strategic Plan. Sasa hivi tunayo ya 5, kwa hiyo tunaenda kutengeneza ya sita ya mwaka 2026 mpaka 2031, na inaendana pia na kukamilishwa kwa dira ya taifa ya mwaka 2050. Kwa hiyo ni jambo zuri yani siko vizuri, mnisamee. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba taasisi ya Mkapa inakutanisha wadau kutoka sekta binafsi, sekta ya umma na mashirika yasiyo ya serikali kujadili kwa pamoja changamoto zilizopo katika sekta ya afya na mafanikio ambayo yanapaswa tumeyaona katika utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo tunategemea mkutano wa leo na wa kesho na kesho kutwa tutapata maoni na ushauri wa wataalam katika kutengeneza mkakati wa sita wa sekta ya afya.
Mkakati huu umetarajia ukamilike lini, Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Waziri, ningependa kufahamu
Martin, muda bado.
kwamba hali ya rasilimali watu kwenye sekta ya afya ikoje? Wapo wangapi, uhitaji ni wangapi, na namna gani tunaenda kujitoa kwenye huo mtanziko?
Kwa kweli nimesema pale, ukiniuliza mimi kama waziri wa afya changamoto zetu kubwa ni zipi sasa hivi, nitakwambia ni rasilimali watu, watumishi wa afya na suala la ugharamiaji wa huduma za afya. Hali ya watumishi wa afya, tunao uhaba wa watumishi wa afya wa takriban 50%, na mnaweza mkasema waziri, mbona kila siku inapanda au haipungui? Ni kwa sababu pia tumejenga sana zahanati, tumejenga sana vituo vya afya, tumejenga hospitali za wilaya, lakini pia tumeanzisha huduma mpya nyingi za kibingwa.
Kwa hiyo unaiona ile gapu, uhaba wa watumishi wa afya uko zaidi ya 50% sasa hivi, na changamoto kubwa iko katika ngazi ya chini, zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Lakini tunashukuru Rais Samia, kila mwaka nadhani nyie ni mashahidi, sekta ya afya tunapata vibali vya kuajiri watumishi, na sasa hivi Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Utumishi tumetangaza nafasi za ajira za watumishi wa afya. Sina namba sasa hivi, lakini tumetangaza hizo nafasi. Sasa changamoto ambayo mimi nakutana nayo, uhaba uko katika mikoa ya pembezoni. Bahati mbaya sasa watumishi hawa ambao wanaomba tunawahitaji, wengi wanataka wabaki Dar es Salaam, wanataka wabaki Mwanza, wanataka waende Arusha, wanataka wabaki katika miji mikuu Dodoma. Kwa hiyo changamoto ambayo tunapambana nayo sasa hivi, na mimi nimeongea na waziri mwenzangu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwamba tutasema wewe unapaswa kwenda halmashauri ya Uvinza ambapo ndio kuna uhaba mkubwa wa watumishi. Kwa tunatoa wito kwa watumishi wa afya kwenda kufanya kazi katika halmashauri hizo za Uvinza. Tumejifunza kupitia Mkapa Foundation, wanapeleka watumishi Uvinza. Watu unajua saa ingine kwa sababu mtu hajafika, lakini ukifika kwa kweli unaona mazingira ni mazuri, na sasa hivi umeme upo, barabara zinaboreshwa, maji yapo. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu watumishi wa afya kutoogopa kufanya kazi katika maeneo ya pembezoni, kwa sababu huduma zote muhimu za kijamii pia zipo. Na TAMISEMI wameenda mbali sasa hivi wanajenga mpaka English Medium School katika ngazi za halmashauri mbalimbali ikiwemo halmashauri za vijijini, ili pia watoto wa watumishi ambao labda wangependa watoto wao wasome kwenye hizi English Medium School waweze pia kupata elimu katika mazingira haya.